Tunaendelea kupiga stori na wadau mbalimbali wa michezo, na hapa tupo na mdau wa Taifa Stars, atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari kaka?
Habari njema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari.
Mandi.
Omari.
Omari.
Eh.
Eh, bwana Omari, kwa mara nyingine unakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia hatua robo finali kwa mara ya kwanza Taifa Stars inafika robo finali katika mashindano ya CHAN. Kwanza tuanzie hapo. Wewe kama umejisikiaje mara kusikia Taifa Stars imefika robo finali katika mashindano ya CHAN?
Mimi kama nimejisikia furaha. Sikutegemea kama tutafika hapa kwa sababu tushasemwa sana kwamba taifa sisi hatufai Tanzania kwenye mpira. Mara hii ndo tunaonesha uhalisia wetu tulivyo. Wanaongea maneno mengi sana kwamba tumepata mchekea. Tumepata mchekea, Kenya wanatamba kwamba amepata mechi ngumu. Na sasa hivi wapo uwanjani. Sasa tunaonesha Kenya sasa. Leo tunampiga Mwarabu hapa na ngoma mpaka fainali.
Wewe unafikiri Tanzania walikuwa bora kiasi gani mpaka leo hii wanafika robo finali bila kuruhusu, yani karuhusu goli moja, pia hajapoteza mchezo hata mmoja?
Sasa tulikuwa bora. Yaani tulikuwa bora haswa. Hakuna timu hata moja wala nchi moja iliyokuja hapa kuja kubahatisha kwamba mimi ni mbovu na kucheza mpira. Kila mmoja akajipanga, alitegemea afike fainali achukue kombe, au sio? Sisi tu kwa ubora wetu tumewapiga, ndio maana tumefika mpaka robo fainali. Na leo Mwarabu anakaa hapa.
Wengine wanasema kwamba kundi letu lilikuwa linamchekea chekea, lakini kipimo chetu sahihi kitakuwa cha Morocco.
Morocco anakaa, hakuna mchekea.
Hakuna Wengine wanasema Morocco ndio itakuwa kipimo sahihi.
mchekea kaka. Hakuna, yani Morocco anakaa hapa. Mara kwa tuliongea hapa. Walisema mechi ya kwanza anapigwa, taifa anakaa nyumbani tunatulia. Ukimwona mtu anabicha hapo kaka anakuambia Morocco ni Mwafrika, wewe sio Mtanzania. Japokuwa anaitwa naye wewe sio Mtanzania, wanakubali. Basi sisi wa Tanzania tunaamini kwamba Morocco anakufa hapa.
Asante sana.
Asante.
Naam kabisa, mbele ya kamera yupo shabiki wa Taifa Stars. Amekuja kushuhudia mchezo wa robo finali kwa mara ya kwanza. Robo finali ya CHAN inafanyika hapa Tanzania na kituo kinachofuata baada ya hapa ni Uganda. Kama Morocco akifanikiwa kupita ama Tanzania akifanikiwa kupita. Lakini dua zote za Watanzania zipo kwa Tanzania ipate kufuzu katika mechi hii ya leo. Wewe mwana soka unaonaje mpira wa Tanzania kuanzia ile hatua ya kwanza ya mechi ya kwanza mpaka leo tulipofikia hapa siku ya leo?
Kwanza kwa majina naitwa Edwin Royemam maarufu kama Edo Kikofia. Mimi kwanza na furaha sana kupata mashindano kama haya. Mimi kama mimi kwanza nimesafiri, nimetoka mkoani kuja kuangalia mashindano haya kama robo finali. Nilikuwa sina hata imani kama nitakuja kuangalia mashindano kama leo yapo nyumbani, na nasema mashabiki ambao bado wapo nyumbani wawahi waje uwanjani. Tushafika sisi ambao tumetoka mkoani, tunasubiria mbungi.
Wewe unafikiri Tanzania tulikuwa bora sehemu gani mpaka tumecheza kwa kiwango kikubwa na pia tumeruhusu goli moja tu? Ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache katika mashindano haya ya CHAN.
Mimi kama mimi nasema Tanzania tupo bora sana kwenye ligi yetu ya ndani. Ukiangalia timu inocheza AFCON ya Tanzania, wachezaji wanaotoka nje ni wachache sana, wanaotoka ndani ni wengi. Hilo ndio tunajojivunia mpaka sasa hivi ya.
Sasa leo hii tukifanikiwa kumfunga Morocco, Tanzania tunaenda Uganda. Tunamsikilizia yoyote hapo, kama Madagascar tutapewa tena ama tutapewa Kenya na wengineo. Wewe kama ungepo unapenda kama tukifanikiwa kupita tupate mpinzani gani?
Mimi kama mimi nahisi nipo na akili nyingine ya watu wengine. Mimi ninachofikiria kwanza nishinde mechi ya leo ili niangalie je, na huyu anaoshinda mechi ijayo ni nani, na mimi je nikishashinda ndo ninajua nakutana na nani.
Asante sana.
Asante sana na wewe.
Haya.
Kama unavyoona bango letu linavyosema.
Hii imeandikwa
na mimi nimo.
Mama. Na mimi nimo mitano tena. Inabaki.
Hii inabaki.
Hii inabaki. Asante sana. Huyu ni mdau wa mpira, tumekutana naye katika mechi nyingi sana. Mwenye director Kibindo amekuwa shahidi kwa hili. Tumekutana naye mechi nyingi sana. Ila mimi nachokusihi tu usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili upate wa kwanza matukio yetu yanaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na namba kubwa ya watu imejitokeza. Hata ukiona kule getini unaona kabisa ni namba kubwa sana, na msururu watu unazidi kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mimi mtangazaji wako bwana Karimu Mkali bado naendelea kukupa vitu vinavyoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta akaiweka.